Naam, mwanamichezo, hivi ndivyo kikosi cha Kagera Sugar kinavyotua ama kinavyoingia katika uwanja wa Kaitaba. Unalitazama gari hilo. Mambo yameshataradadi, wana Kagera wanalipokea basi lao, lakini pia mashabiki wa Young Africans Sports Club wakionekana ni wengi kabisa katika maeneo haya bwana. Licha ya Kagera Sugar kuwa wenyeji katika mchezo huu, lakini wingi wa mashabiki wa klabu ya Young Africans umekuwa ni mkubwa sana. Ni mechi ya kwanza kabisa katika timu zote mbili, yani Young Africans ndo anafungua ligi katika mchezo huu mara baada ya kupata ushindi katika mechi ya watani wa jadi ya Ngao ya Hisani, goli moja, goli pekee lililofungwa na Fiston Mayele ndo limewapa ubingwa Young Africans Sports Club, na wapo hapa Bukoba zaidi ya siku mbili hivi sasa wakiweka kambi, na ndivyo wamekuja hapa mkoani Kagera, wilaya ya Bukoba mjini. Hili ni gari la Kagera Sugar, limeandikwa hapo kama maandishi yanavyosomeka, Kagera Sugar Football Club. Ulinzi wa kutosha, ulinzi maridadi kabisa. Watu hawaruhusiwi kufanya kitu chochote, hauruhusiwi kuleta janja janja hapa. Kama una mambo yako basi unaambiwa wewe hapa hautakiwi kwenda. Hii ni Mpenja TV ambapo tupo kwa wakati wote, tumetia kambi hapa Kagera kuweza kukuletea kile ambacho kinajiri kwa kile ambacho kimejiri kwa hali iliyotukuka kabisa. Mwanamichezo, karibu sana, karibu sana. Naam, unashuhudia namna gani hapo wanapokelewa Kagera Sugar wana Nkurukumbi. Tazama namna gani watu wana mahaba na timu yao bwana. Kwa udhamini mkubwa wa K4S Security tuko hapa Kagera kwa kukuletea kile ambacho kitakachojiri na kile ambacho huwa tunakuletea kila wakati. Hii ni Mpenja TV, naam, na hilo ndo gari ambalo unaliona hapo. Wachezaji wa Kagera Sugar wapo humo ndani na benchi la ufundi likiongozwa na nahodha ama captain Francis Baraza ambaye alikuwa akifundisha Biashara United na hivi sasa yupo hapa. Kocha kwelikweli, kocha ambaye ana mafanikio makubwa, kocha ambaye akiwepo kwenye timu basi utaona timu namna gani ina perform na inafanya vizuri. Tazama hapo wachezaji, benchi la ufundi na baadhi ya wadau wakishuka katika gari hili la Kagera Sukari. Huku bwana, kitu ambacho kinatawala sana ni fujo, lakini shangwe zaidi ndio limetamalaki namna hii kama unavyowashuhudia hapo. Tumekula ndizi nyingi kwelikweli, samaki sato, naam, ndivyo wanavyoanza kushuka hapo. Gari kubwa kweli kweli, miongoni mwa timu zenye magari makubwa, zenye mabasi makubwa, mabasi ya gharama zaidi, basi huwezi kuacha kuitaja Kagera Sugar ya hapa mkoani Kagera, wilaya ya Bukoba mjini. Shuhudia benchi la ufundi la Kagera Sugar likishuka hapo likitua. Naam, ndiyo bwana, wanashuka wachezaji, linashuka benchi la ufundi Kagera Sugar. Ni miongoni pia mwa timu ambazo zina jezi nzuri kabisa. Unapozungumzia timu zenye jezi kali, basi huwezi kuiacha Kagera Sugar, timu yenye mizizi yake tangu miaka ya 1990, mbali sana huko mwanamichezo. Naam, tazama wachezaji hao wa kikosi. Eric Mwijage huyo naye akishuka hapo, huyu aliwahi kuwafunga Simba bwana pale kwa Mkapa, alitupia goli moja hivi hatari sana Eric Mwijage huyo. Lakini pia unashuhudia wachezaji wanavyoshuka katika kikosi hiki. Naam, wameshiba kweli kweli. Leo mbona kazi ipo hapa Kaitaba Stadium. Tazama midfield Kisheti huyo naye akishuka hapo. Nurdin Barola golikipa ambaye alikuwa akidakia timu ya Namungo Football Club na Biashara United ya kule Mara, hivi sasa yupo pamoja na Kagera Sukari. Basi ni kuache uweze kutazama kuendelea kupata uhondo huu bwana wa benchi la ufundi na timu ya Kagera Sugar inavyotua hapa. Chalamanda golikipa huyu wa Kagera Sugar naye anatua. Hilu huyo hapo kama unavyomuona. Mwanamichezo, ni kuache uendelee kutazama burudani hii kutoka katika kikosi hiki pendwa cha hapa mkoani Kagera. Jina langu ni Alwatan Abdulaziz Akipunduka. Hii ni Mpenja TV.
Mtoto wa Festo huyu, mtoto wa Festo.